What's up, everybody? Oh God, the top is in the building. Now, I want to talk to politicians, man. If whatever is happening in Tanzania is not a wake-up call to you, I don't know what would be. It's not business as usual. Like, now, let me paint a picture of what Tanzania is. Unaonanga wale wa coast venye wanakwanga wapole. Now that is raised to power 3. Hawananga mambo. Yeah, they've had bad leadership for a while. Hawana story. Yeah, sisi kidogo unajua. Chama ni moja. Oh, nini nini. Yeah. Wametulia, hawana mambo. Nini inafanyika? Yeah, oh. But kama hao watu wapole saizi wako kwa barabara wanaandamana, what does that tell you? This generation you politicians are dealing with is not the generation that you used to manipulate and take advantage of and silence. It is so sad that we've lost a lot of lives in Tanzania. Police are still doing the same thing Kenyan police were doing during Maandamano. They're using live bullets. And what do these people want? These people just want democracy. Actually, the fight in Tanzania is just for democracy. Ni aje, tujakata usirun, but mbona unazuia watu wengine kurun? Tunataka pia warun. Because pia huwezi kuwa unafanya kama democracy alafu unajipigia peke yako. Kwani unaenda kwa ballot box peke yako aje kama umeneutralize opposition? So that's what's happening. So the young people are like, hey, kidogo, no, no, no. Aya. Where did it start? It has been happening around the world. Movements for young people, Gen Z, sana sana. But now the big one happened in Nigeria. Remember Nigeria? There was one that happened in Nigeria. Then also, Kenya, we've been on the forefront of being very vocal. Young people are like, hey, yo, we don't want this. We're going to talk about it. We're going to andamana. We're going to do this. We're going to do that. And sadly in Kenya also, we lost lives. In Nigeria, we lost lives of young people. Something very unnecessary. Something that should not happen. Okay? Now, kumbe Tanzanian youths wamekaa tu chini wanatusoma tu. Wakenya wanaandamana. Tanzania wanasema, Kenya should be the capital city of Africa. Kumbe wanaangalia wanasema kama Wakenya walijaribu na ikafika hapa nini, vitu mbili tatu zikastopishwa nini nini. Tanzania wakaamua kuiga. Kuna time mama akaongea akasema kwa jirani kumewaka moto, wawekezaji wamekuja Tanzania. Haya. Ikafika point mayouthman wanamcheki tu wako zile okay. Saizi wanampatia hizo majina zingine zote zenye wanamuita. Some are very disrespectful. Some are well deserved. But sasa look at what is happening in the country in itself. Like things are just changing, man. Tanzania wamecheki. And then also you learn something about Kenyans. Kenyans wanapenda sana. Okay, Kenyans wanapenda kumeddle kwa business zenye sio zao, one. Two, Kenyans wanapenda mushene, and three, Kenyans wanapenda kusaidia. You can look at Team Sisi kwa Sisi, the way they're always helping each other pale TikTok wapi. Kenyans always just want to come through for each other. Then also they just want to meddle into other people's business. Vitu kaa hizo, because pale Namanga pamechimbika, Wakenya wako Namanga wameanza maandamano. You're like, yo, si yetu ni ya Tanzania. But Wakenya wako zile, hapana, we are standing with Tanzania. Mpaka wanataka kuvuka boda waende waandamane na Watanzania. I'm just like, man, Kenyans kidogo. Yeah, so mambo ni mingi and I'm hoping the best for Tanzania. And I'm hoping that the government itself will just sit down and say, okay, guys, let's restructure. Let's have a conversation. Let's have this so that people can stop losing lives unnecessarily. Then also you've seen imeextend mpaka kwa wasanii wao. Basically, I think all wasanii in Tanzania wanakuanga wako kwa gava, wana support gava nini. At the time I spoke about it, I was like, I like the way Tanzanians were very practical. Like artists would support in either side of the political divide and they would still just do their artistry without kupakwa. I spoke too soon. Nakwambia pamechemuka, the artists had to go delete their post, wengine wametorokea Kenya, wengine wamefanya nini. And I just telling the young people, man, violence is not the answer. Nimeona we are banning a few things. No, man. Vandalization, mass destruction. Tusifanye vile Watanzania, wacha niongeleshe kwa Kiswahili. Kuchoma mali ya umma nini. Imagine ni pesa zenyu zitarudi kuzitengeneza. Ushuru ile ambayo mnalipa tu.
Kuandamana ni nzuri, ile kutembea, kuimba wimbo, kusema pana, hatutaki haki yetu nini, kuchunga kura nzuri sana, kura zisibiwe nzuri sana, lakini ikifika kile kiwango cha kukua sasa, what is violence in Kiswahili? Kukua violence si nzuri. Kwanza kuharibu mali ya umma, kuyachoma, kufanya nini, kupiga watu, kuibia watu si nzuri. Hata Kenya wengine wetu wanafanyanga vile, na tumekuwa tunawakashifu, tunawakemea, tunawaambia hapana, si nzuri. Kuongea nzuri, kulalamika nzuri, kufanya maandamano nzuri. Lakini tuifanye na kiwango kile ambayo hatuwezi kuharibu mali ya watu wengine ama mali ya umma ambayo baadaye tena itarudi tena itengenezwe tena na hela zetu. Lakini mimi nipo nanyi kwa maombi na kwa mawazo. Tunaomba kwamba yote 9 10 itakuja kuwa nzuri. But sasa hivi jinsi ambavyo mmeongea, serikali imesikiliza, washaanza kusikiliza. Sasa hapo tu mpaka wasikiliza alafu kieleweke. Kidogo kidogo Uganda pale pia wataanza kuongea, pia waanze kusikilizwa. Kidogo kidogo South Africa, kidogo kidogo Rwanda, kidogo kidogo wapi, mpaka watu waanze kusikilizana, watu wakae kwenye meza, watu waongeleshane, watu waelewane. Muda umepita ule muda mtu akisema left ni left. Sasa hivi tunaongea mbona tuende left? Kwa nini right tusiende? Lakini tungependelea hivi na vile na vile. Sivyo iko shwari? Haya basi, nayo nayo. Asanteni sana. Tuwe na amani na tuwe na upendo na tuwe na umoja, si ndio?
Inasemekana Diamond Platnumz na Zuchu wamekimbilia nchini Kenya. Wapo Mombasa ndo wamekimbilia huko. Kwa sababu sasa hivi Kenya pana amani kuliko Tanzania. Kwa hiyo Diamond na Zuchu wamekimbilia huko Mombasa na timu yake mzima ya Wasafi ipo Mombasa huko, ndo ameenda kufichama huko. Mpaka sasa Dr. Samia Suluhu is not traceable, hana kupatikana mpaka sasa, hajulikani yupo wapi. Watu wanasema yupo kwenye hideout ambapo watu hawafahamu kabisa. Hizo ndo habari na update zinazoendelea kwa sasa.
We nani? We nani unakaa nyumbani? We mtoto mwanamke au mzee?
Majamaa, ai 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 ai, ushasikia mwanafunzi anapita mwalimu ndi hawa. Ai, au meamua lazima mama aulale wamtoe State House. Mimi naomba ni Bulanda. Wa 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 wa. Bulanda si ati.
Za sasa hivi kutoka Mbeya imekatika nusu saa baada ya saa 6. Naarifiwa kwamba nyumba ya spika wa bunge la Tanzania iliyoko Mbeya City imeteketezwa na waandamanaji. Pia naelezwa kwamba mkuu wa kituo cha polisi cha Uyole Mbeya ameweza kufariki kwa kipigo kutoka kwa wananchi. Kita kambi hapa ili uweze kupata habari kutoka kote nchini Tanzania kuhusu maandamano yanayoendelea.